Tunaye tunatamba naye tarehe 21 tunaye kati ya Sinza. Nyati anakula sufuria hili hapa pale ninakopika, Nyati ndo kapanda mti. Kwa hiyo ni mtoto wetu wa nyumbani, kazi moja tu, na tuna imani na mwanetu, au sio? Kuna la zaidi kama lingine lipo. Basi Nyati kijana mzuri sana, ana heshima, heshima yake ndio tamfanya huko ashinde. Oh, Nyati.
Yule pale yule ajiandae, ajipange sana, sisi tumekamilika. Kwa sisi hapa ni man to man, moto moto moto. Kwa sisi tunajiamini kabisa kwa kile ambacho tunakifanya yani.
Yes, bana mtazamaji wa Niyako TV, bana hapa tupo Tegeta. Kibaoni ni kuelekea pambano la tarehe 21 uwanja wa Kinesi. Ni bondia wa team Man to Man Kassim Mgunda dhidi ya Lutangano Jioni, na kama unavyoona wako hapa wanapasha, na huyu ndiye bondia mwenyewe Kassim Mpanga. Bana kocha, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Majina yako?
Kwa majina naitwa Salum Jafari maarufu kwa jina la Man to Man, kocha wa ngumi za kulipwa. Ya, kocha wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Watanzania wananifahamu. Ya, na wanazidi kunifahamu kazi yangu.
Tuambie Tegeta Kibaoni leo kuna nini hapa?
Hapa leo bwana. Ya, nashukuru sana mwandishi wa habari. Ujio leo ni moja ya hamasa kwa bondia wangu mmoja anaitwa Kassim Mgunda Nyati Pitbull kuelekea tarehe 21 punch kwa heshima, promoter Meja Semunyu ndani ya Kines Sinza. Naomba wanategeta tuje kwa wingi kumshangilia ndugu yetu bwana Nyati, sio kumshangilia tu na kushangilia matokeo, kwa sababu tunajivunia tumejiandaa vizuri. Sina mengi ya kuongea, bondia ataongea zaidi. Ndio.
Yes, bana huyo ni kocha wa team Man to Man, na hapa tunaenda kuzungumza na mwenyewe bondia mwenyewe Kassim Gunda Nyati. Mzee, vipi?
Bwana poa.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Tuambie bwana, mko Tegeta Kibaoni and of course ni kuelekea pambano lako tarehe 21 dhidi ya Lutangano Jioni. Tuambie kwanza umejiandaa vipi?
Bwana mimi nimejiandaa kikamilifu. Kwa nashukuru kwa sapoti ya timu nzima kunisapoti kwa msimamo wa mazoezi. Niko vizuri, niko imara, niko chini ya kocha yangu Man to Man na kisha mpinzani hatoboi. Yeah.
Tuambie Lutangano Jioni una lipi la kumwambia?
Lutangano John kusema la kweli sio bondia mbaya, ni bondia mzuri, ila ni mzuri kwa wengine sio kwangu. Ya, yani kwangu mimi ajiandae na mimi nataka tupigane, ndio nachokitaka mimi, sio nataka tupigane. Ya, ndio nachokitaka mimi, sio nataka tupigane mwanzo mwisho, tusikimbiane.
Pambano lako hili ni la kwanza bila shaka. Pengine pressure iko vipi, lakini pia pressure kwa ujumla iko vipi?
No. Unajua pressure inakuja mtu kama hujiamini. Ila kama unajiamini katika mazoezi, mimi najiamini nina mazoezi na niko vizuri. Na ndio maana nimeizatiti na kupigana naye. Kwa hiyo mimi najikubali, sina pressure yoyote, hata mechi kesho tunapigana mwanzo mwisho. Yeah.
Na lipi la kuambia wana Tegeta kuelekea pambano lako?
Bwana mimi kwanza nawashukuru Tegeta, Boko, Bunju mpaka Kinondo. Nawashukuru kwa sapoti, nawashukuru kwa kila kitu kwa kuniwezesha mpaka hapa nilipo. Umeona bwana, kwa hiyo nawaomba waje kwa wingi siku ya tarehe 21. Aidha la walipie ving'amuzi, waangalie ndani ya Azam TV, wamwangalie Nyati Pitbull wa Tegeta. Ya yangu ni hayo.
Vipi familia, pengine wamekusapoti kwa mchango wa aina gani?
Familia kusema kweli naishukuru, iko salama na imenisupport vizuri, imenisimamia, haina changamoto yoyote, mimi sina changamoto yoyote mpaka kufikia hapa nilipo. Nashukuru Mungu kwa hilo. Ya.
Bana, kila laheri.
Inshallah.
Yes bana, huyu ni bondia wa team Man to Man, huyu ni Kasim Gunda kuelekea pambano hilo, na kama unavyoona hapa ni baadhi ya mabondia ambao wanamsupport ama ni wanatoka team Man to Man. Brother, mambo vipi?
Safi.
Majina yako?
Mimi naitwa John Thomas.
Bana, tuambie mwenzenu anakwenda kupambana tarehe 21 dhidi ya Lutano John. Pengine mna lipi la kumwambia bondia Lutangano John?
Sisi tunamshukuru Mungu, kocha wetu Man to Man katuandaa vizuri na pia bondia wetu yuko vizuri kwa ajili ya kazi. Yule bondia ni bondia wa kawaida sana kwetu sisi.
Kawaida?
Ni wa kawaida sana. Kwa hiyo sisi tunajua, sisi tuna mbinu, tekniki ambazo tunapewa na mwalimu wetu, tunaamini wewe tunaenda kumpiga. Akijitahidi labda raundi ya kwanza, lakini hawezi kumaliza raundi zote.
Ndio.
Sisi tunaenda kumpiga kama ngoma.
Nzuri sana.
Sawa sawa.
Yes, brother, mambo vipi?
Poa poa poa.
Majina yako?
Kwa jina naitwa John Patrick, ni bondia kulipwa nchini Tanzania.
Yeah.
Tuambie bana, mwenzenu anakwenda kwenye rings tarehe 21 dhidi ya Lutengano John pale uwanja wa Kinesi Sinza. Una lipi la kumwambia bondia Lutengano John?
Yeah, ni bondia mzuri, sio kwamba ni kumbeza, lakini kwa kambi hii mimi naona akajichanganya. Wanakwambia mavi hana miba, lakini ukikanyaga lazima uchechemee.
Bwana,
Kwa hiyo asije akawa amekadiria. Sisi tumejiandaa na ndio maana hapa mnapotuona tunafurahi. Kassim Gunda namuamini, tunamwamini kwa timu nzima, tunaamini kwa kile anachokifanya na kile tunachokifanya. Naamini tunarudi na matokeo mazuri sana. Lutengano John tu nimwambie ajipange, kama alivyomwambia mavi hana miba, lakini ukikanyaga lazima uchechemee. Majibu utakuja kutugea tarehe 21, sikwambie sikutishi, ila anachokwambia kiko hivyo. Sisi tumejiandaa ipasavyo. Ya sura zetu na mambo tunaofanya tofauti. E bwana, jipange Lutengano, jipange sana. Kassim Gunda anakuja na sisi wenyewe kama unavyotuona tunaanza kufurahi kabla ya tarehe haijafika. Kwa hiyo hii furaha usizani inaishi hapa hapa tu kwa interview tukaonekana shamba wa kamera, sisi sio shamba wa kamera. Yaani mpaka kwao tunakuja.